Kwingineko ni kuwa Wizara ya Afya imeanza juhudi za kujumuisha usimamizi wa HIV na kifua kikuu katika huduma za kawaida za afya kufuatia hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kusitisha ufadhili wa miradi kadhaa barani Afrika kama Shirika la Afya Duniani WHO na msaada wa Marekani. Akizungumza na wanahabari, Waziri wa Afya Daktari Deborah Mlonga alibainisha kuwa Kenya ina uwezo wa kufadhili sekta yake ya afya iwapo wananchi watajiandikisha kikamilifu katika mamlaka mapya ya afya ya jamii SHA. Daktari Deborah anasisitiza kuwa ujumuishaji wa suluhisho za kidijitali badala ya kutegemea nyaraka za kizamani utaimarisha ufanisi wa SHA. Ili kushughulikia swala hili, amehakikisha kwamba timu za msaada wa kiufundi zimetumwa kwa kaunti kusaidia vituo vya afya katika mpito kuelekea mifumo ya kidijitali.
For more than 40 years, we have been able to depend on partners. PEPFAR have done a great job in ensuring that HIV patients, the TB patients are receiving health services, and we really acknowledge and appreciate the great work that they have done. We are really surpassing even the 95, 95, 95 goal that we have been given, with more than 3.7 million Kenyans being on HIV medications. But at this juncture, I believe that it is critical for us to think of sustainable solutions, domestic health financing. And part of it is through Taifa Care, and that is through the Social Health Authority, where we'll be having funding from the Social Health Insurance and also from Exchequer, and again, looking at Treasury and other alternative forms of funding to ensure that we are also looking into the concerns of HIV, TB cases, and also patients who have malaria or other forms of support that the US government has been.